Je, Yesu alipigana mapanga? Yesu alikatwa sikio. Wanafunzi wake walitaka kucharuka, lakini aliwaambia acheni, hawajui wanalolitenda. Je, wewe mchungaji wa leo ukipigwa kofi utavumilia kweli? Au utaamuru watoto wako wapigane?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Chazi Msambia Lengelela, nipo na Dest One Stage Prido. Ya, leo bwana tunakuja kwenye mada fulani hivi ambayo imetuleta hapa hasa baada ya sakata ambalo lilitokea mashariki mwa DRC, Kivu Kusini yake pale Lusenda, na vitu vingi ambavyo anavyokwenda kumiliki. Hicho kitu bwana kilileta sitofahamu kwenye mitandao ya kijamii na kilileta maoni mseto sana, hasa kwa watumishi wa Bwana kufanya matendo kama hayo. Bila shaka tumekuja na Bwana Mizigindi ana neno fulani ambalo nataka alikemee kutokana na masuala kama hayo. Watumishi wa Bwana tena ndio ambao wanahusishwa zaidi sana na matukio kama hayo. Ana mengi sana ambayo atakayokwenda kuyazungumza. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwake, na usiwahi kubadili kituo, kaa kando au tulia tu hapo. Ukiwa na maoni utatusaidia hapo kucomment na kushare ili watu wengine waweze kusikiliza kile ambacho Bwana Mizigindi amekwenda kukikemea kwa watumishi wa Bwana ambao wanaokwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama salama. Umeamkaje?
Mimi ni mzima sana wa afya, labda wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeamka salama.
Ndio.
Pia na leo ni Jumapili. Tunaenda kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini mada iliyopo hapa ni kuhusu makanisa yetu. Ucha Mungu ni nini? Na kuingia kanisani na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Kuingia ni kuingia. Wewe ni muumini, unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mtu hawezi akachukua ubaya kwa mwingine, hawezi kumtendea ndugu ubaya ambaye anaamini Yesu Kristo kuwa na Bwana na Mwokozi wake. Kwa kuwa Bwana Yesu amekuja kututoa kwenye makosa, kutuweka kwenye mazuri. Lakini sasa sisi ya Bwana Yesu hatuyafati tena, yanakuwa yenye akili zetu sisi. Kulingana na nini? Angalia vita vya makanisa vilivyomo. Vita vya makanisa, hata maandiko matakatifu yanasema wazi, vita na mapigano yaliyomo kati yenu yanatoka wapi? Si humo mfanyazo vita na kupigana, wala mwezi kupata kitu, kwa sababu hamjui kuomba. Na maana yeyote ambaye anajua kuomba, anajua kuongea na Mungu. Na twende tuangalie wanaoomba tena ndo wao wao tena wanaoanza kutenda vitendo vibaya. Sasa tutawafuata wakina nani? Je, Yesu alipigana mapanga? Yesu alikatwa sikio. Wanafunzi wake walitaka kucharuka, lakini aliwaambia acheni, hawajui wanalolitenda. Je, wewe mchungaji wa leo ukipigwa kofi utavumilia kweli? Au utaamuru watoto wako wapigane? Cha kwanza hicho. Utasema nimejaribiwa. Sasa na hiyo majaribu inatakiwa wewe mchungaji ambao unachunga kondoo za Mungu ufanye nini? Uelimishe watu, waambie kwamba acheni, ufanye kama Bwana Yesu alivyofanya. Acheni, ajui anachokitenda. Lakini wewe mchungaji unashindwa kustahimili majaribu, ina maana wewe sio mchungaji. Ndio maana tunaweka vita katika makanisa. Leo tunaangalia jinsi makanisa yanavyoenda. Tunaenda kuangalia mtu akisoma Biblia tayari anaona ndo ucha Mungu. Masomo na ucha Mungu ni vitu viwili tofauti. Niende kuuliza, mwalimu wa Yesu wa Biblia anaitwa nani? Ninavyojua mimi anaitwa Malaika Gabrieli. Sijui kama wewe unajua hivyo. Ninavyojua mimi na ninavyofahamu mimi, naamini kwamba Bwana Yesu alifundishwa Biblia na Malaika Gabrieli ambaye anaitwa Jibril kwa lugha nyingine. Walio wengi tunaenda kupigana vita, lakini hatuna tena uamsho wa Mungu. Mungu kasema cha kwanza, Hauwezi ukanipenda mimi Mungu usiyemuona, ukose kumpenda ndugu yako unayemuona. Je, upendo upo? Na kwa ajili ya upendo haupo, ndo maana sisi ucha Mungu hatuna. Laiti tungekuwa na upendo, tungekuwa na ucha Mungu. Kwa kuwa amri ya kwanza ni upendo katika ucha Mungu. Na kama wewe hauna upendo, acha kudanganya watu, unaenda kuonyesha makoti yako kanisani tu. Kwa kuwa ile kanisa sio mimi ninayesema, hata maandiko yanashuhudia wazi, kanisa ni mradi tu kama miradi mingine. Na ile miradi ipo kwa ajili ya sisi tu tunavimbisha matumbo yetu, sio mimi. Maandiko matakatifu yanashuhudia hivyo. Hata wewe mchungaji utakayesikia, naamini unaweza ukakumbuka hilo andiko. Pili, nataka kuwaambia wanaotamka madini, kuna dini na dhehebu, wanadai kwamba Waislamu sio wacha Mungu, Wakristo ndo wacha Mungu. Kweli sawa, hata kwa Waislamu nao wapo wanaopenda kuvimbisha matumbo kwa ajili ya nini? Ya usomi. Nikisoma Qur'ani sana, mimi nimeshakuwa Muislamu kamili. Na Uislamu sivyo. Kuna Muislamu. Muislamu kama Muislamu ni mtu ambaye anamjua Mungu kama mimi ninavyojua. Kwa kuwa tunaweza kwenda kuangalia hata sherehe zote za Mungu, sikukuu zote za kimungu, Uislamu anakamilisha zote. Kuna sikukuu ya kuchinja, Wakristo hawajui neno kuchinja. Kwa kuwa yale ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu alikuja kutuonyesha katika kutolewa kwa Isaka. Ilikuwa hivyo, akaambiwa kwamba acha, naamini wewe una moyo mzuri na unanipenda mimi Mungu. Kwa hiyo sadaka hii ambayo nimekupa, kondoo hiyo hapo chinja. Akaonyeshwa kuchinja na Mungu, na tunaviona wazi kwenye mavideo, hata kwenye cha Mungu, hata maandiko matakatifu yanashuhudia hivyo, lakini sisi Wakristo hatuyafati. Ni kwa nini? Na Waislamu mbona wanayafuata? Twende. Leo mchungaji anaenda kuomba na mke asiyekuwa wa kwake. Imeandikwa wapi? Katika kitabu gani? Maandiko ya wapi hayo? Baadaye mchungaji anaenda kumpa mke asiyekuwa wa kwake mimba. Akisemwa kidogo anakata lile kanisa, anaenda na lingine. Sasa huo sio uasi, na uasi sio mcha Mungu. Kwanza tunavyoenda kuangalia kimaandiko, tukienda kusema Protestant, Protestant maana yake ni muasi, ameasi imani ya mwingine, ameenda kubuni imani nyingine, ndo maana ya Protestant. Lakini tunavyoenda kuambia watu, hayo yote tunayafanya ni ubatili tu. Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Usipompenda ndugu yako, ucha Mungu wako haupo. Usipompenda Mungu, wewe haupo mchungaji. Wewe usipompenda Mungu, wewe sio usipompenda ndugu yako, wewe sio muombaji. Angalia vita tunavyo, hata mafamilia. Tunaweza tukawa na mchungaji ni familia yetu, lakini mchungaji huyo hali kwa ndugu yake. Mchungaji huyo hakutani na ndugu yake. Mchungaji huyo hashiriki na ndugu zake. Sasa wewe ni mchungaji tu wa kanisani, wewe sio mchungaji wa nyumbani kwako. Na ibada njema linaanza nyumbani kwa mtu. Wewe mchungaji ndio unatakiwa hutubadilishe sisi familia yako, lakini familia yetu inaharibika na sisi tuna wachungaji ndani. Imeandikwa wapi? Utaenda kuponya wa mwenzako na wa kwako ameharibikiwa? Imeandikwa wapi? Na ndio maana utaenda kukuta hata mtoto wa mchungaji wa kike anavaa suruali. Imeandikwa wapi? Unashindwa kumkanya mtoto wako, unaenda kukanya watoto wa mwenzio. Na ibada njema linaanza nyumbani mwa mtu. Hiyo imeandikwa wapi? Jamani, tuangalie tunaenda wapi na tunatoka wapi. Vimekuja mtu akishiba sana na akili ya kusoma sana, hatujui tunasoma nini. Tunaenda, nikijua Kiingereza ninasoma sana, nikijua Kifaransa ninasoma sana. Wapi na wapi? Mzungu, Mwarabu, Wa wapi ambaye ameshawahi kusoma Kibembe? Mzungu wa wapi ambaye ameshawahi kusoma lugha ya Afrika? Tofauti tu na Burundi. Na ndio niliwasifu wale majamaa, Mungu awabariki kwa kuweka itikadi na sheria kwamba utakapoingia hapa ni lazima kwanza ujue lugha yangu kwanza. Na utakapopenda kusoma Burundi ni lazima ujue lugha ya Kirundi. Ile niliwashukuru sana na niliwasifu sana, kwa kuwa wale waliona mbele. Lakini walio wengi wanafikiri labda wale Warundi hawana akili. Mimi nawasifu sana Warundi wana akili, kwa kuwa kweli kama hajui lugha yako wewe, yani ndio unatakiwa ujue lugha yake. Tunaweza kusema huo ni ugandamizo. Kwa ajili ya kugandamizwa ndio maana tunatesana. Angalia vilivyotokea. Mchungaji kumuua, kumpiga kukata mtu mapanga, mchungaji ambaye anaitwa mchungaji, na mnaenda kudai alibarikiwa, alibarikiwa na mzungu kabisa. Ina maana unapoangalia wewe akibarikiwa na mzungu ndio unaona kama amebarikiwa na Mungu vile. Mzungu ni wewe, ana mwili, ana maji, ana damu. Tofauti na ngozi. Na yeye mzungu kwanza anakuaga na anataka awe mweusi kwa ajili ya rangi yake. Hatutaenda huko, watusamee kwa hilo, lakini nataka niambie jamaa nzima ya sisi wa Afrika tuangalie ucha Mungu wetu, tunaenda nao aje? Kwa kuwa sisi hatupendani, manyanyaso yanakuwa ni manyanyaso, matesano yanakuwa ni mateso. Kwa nini tuwe tunatesana? Mungu wa wapi huyo anaruhusu mimi na wewe tuwe tunatesana? Huyo ni Mungu wa wapi? Tunashindwa kusaidiana, kwanza kimawazo, kwanza kipesa, tunashindwa kusaidiana. Angalia jinsi vinavyokuwa. Mtu anaweza akaugua na mchungaji yupo Marekani, lakini badala ya kumsaidia yule ndugu yake anaenda kutoa mianzi ya kujenga fensi kanisani. Ile inasaidia nini? Wasimbe wako kanisani, badala ya kutoa zile pesa, bwana, hawa wasimbe hawa wasioe vibaya, kwa kuwa Mungu hataki sisi turendeze. Mungu anataka tufunge ndoa. Sasa yule mtoto au yule kijana ana baba yake, mara baba yake hana kipato, lakini kanisa iko pale kwa ajili ya kusaidia wale wasiojiweza. Lakini badala ya kusaidia wasiojiweza, wanaenda kusaidia wale wanaojiweza. Tumsaidie mchungaji suti 10. Na huku anakosa suti huyu mpiga gita. Hatimaye anaenda kuingia kwa kuiba mbuzi. Hiyo suti anaenda ya kuiba mbuzi, anaenda kuomba nayo, anaenda kuimba nayo kanisani. Hivyo anahubiri nini? Kuimba ni kuhubiri. Walio wengi hawajui. Kuimba ni mahubiri. Na unapohubiri ni lazima uhubiri maneno na uhubiri na mwenendo. Kwa kuwa hata maandiko matakatifu yanashuhudia kwamba walio wangu nitawatambua kwa matendo na mwenendo. Unaenda kujenga fensi na wasimbe unao kanisani. Je, na kanisa ndo baba wa watu, ndo mshauri wa watu. Weka arambe, tuna mkutano, tutakula kule, ni lazima pachinjwe ng'ombe 2. Na hizo ng'ombe waumini hawataziona fyu, wanakula kabuchunguza mchanga. Ina maana wewe mchungaji ndo unastahili tu kuona kula nyama, mimi nile kabuchungu za mchanga. Imeandikwa wapi? Na sisi wote tuko kitu kimoja, hakuna ambaye anamzidi mwingine hapa chini ya jua. Machoni pa Mwenyezi Mungu hakuna tajiri, hakuna masikini. Hebu niulize swali moja. Niende niulize hili swali kwanza. Yupi tajiri ambaye alinyanguliwa na gorofa yake ikaenda akaenda akazikwa nayo pale? Kama hakuna, na kama yupo mtanionyesha hilo kaburi ambalo gorofa hili ndo alizikwa nalo hili. Sisi wote ni udongo. Kwa nini tutesane? Kwa nini tusishauriane? Kwa nini tusiambiane mambo ya Mwenyezi Mungu? Tunaacha ya Mungu, tunaenda na kimwili.
Leo hauwezi ukashauri mtu. Watu wote wameshakuwa na akili. Jinsi vile tunavyozinga nywele kichwani, ndo maana ndo hata na akili zetu zinazingana vile vile. Kwa kuwa unaporuhusu mtoto wako azinge nywele, ina maana na wewe umezinga nywele, kwa kuwa mtoto wako anaiga nani? Anayatoa wapi? Na wewe mchungaji pia, hiyo fitina, hiyo chuki umeitoa wapi? Kwa Yesu au kwako mwenyewe? Kwa kuwa kama wewe unamfuata Yesu, unastahili umfuate Yesu na mambo yake yote. Na kama wewe hujamfuata Yesu na mambo yake yote, ina maana wewe bado kabisa haujawa mcha Mungu. Kwa hiyo nataka kuwaambia, yapo maneno mengine wanatamka kwamba Wakristo, kwamba Waislamu kama wanasujudu chini, kuweka paji lao la uso chini ni kwa ajili wanaabudu shetani. Hapo mnakuaga mnadanganya, ni kutokujua. Kwa kuwa shetani alikuwa malaika wa kwanza wa Mungu, akaitwa akapelekwa hapa, akasema ole na Waislamu nao ndio maana wanaabudu shetani. Hapana. Angalia maandiko yako mengi tu. Mitume wote walishujudu. Hata Bwana Yesu alishujudu. Kuomba au kusali hailishi kwamba uwe upande huu au uwe upande huu au ulenge hivi, hapana. Na kushauri wewe mwenye usiyejua. Ina maana kuomba Mungu au kusali inatakiwa ukae vyovyote vile unavyotaka na Mungu atakusikia, ila uwe na nia moja, uwe na upendo ndani yako. Unaombea nini? Namwombea Bwana Elengelela azidi kuwa, kazi yake izidi kuendelea, kazi yake iwe salama. Lakini badala ya kumwombea Elengelela, tena unaenda kumuomba Mungu, ungenisaidia Elengelela kabisa, ule mtoto kazi yake ingerudi nyuma kabisa. Hayo ni maombi hayo. Ina maana kati yetu sisi ndio vita tulivyo navyo kwa ajili ya nini? Ya kutokuwa na upendo. Laiti tungekuwa na upendo ndugu zangu, haya yote yasingekuwepo. Tuhesabu makanisa yaliyomo kambini yanazidi mkoa wa Kigoma. Angalia matendo tunayoyatenda humu kambini yanazidi hata yanayotendeka hata nje. Tunaelekea wapi? Nenda kukuta mtoto wa mchungaji anavaa suruali. Sasa kama mtoto wako anavaa suruali, ina maana ni maadibisho yako unayoenda kumfundisha, ndio maana anavaa suruali. Elengelelo, unaniambiaje hapo?
Ya, bila shaka mtazamaji, nafikiri anakwenda kufunguka vizuri kwa wale ambao wanaokuwa na akili pevu, wanamfuata vizuri sana. Mizigindi, waumini wajifunze kitu gani baada ya watu ambao waliokuwa wanawafuata kanisani wanafanya matendo ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu, wanaua tena kupitia upanga? Nini ambacho waumini wajifunze kutokana na masuala ambayo yanazidi kujitokeza? Maana ukiangalia vizuri watoto wachungaji ndio hivyo tena wanazidi kuharibika. Ukiangalia vizuri wachungaji wao ndio wale ambao wanaosemekana kwamba wanatembea tena na wake za watu. Nini waumini wajifunze kwa wachungaji kutokana na haya matukio yote ambayo yanazidi kujiri siku baada ya siku?
Asante sana bwana mtangazaji. Ninachotaka kuambia jamaa zetu Afrika wenzangu, ucha Mungu ni ucha Mungu na ucha Mungu ni upendo. Kama hauna upendo ndani mwako, wewe sio mcha Mungu, unadanganya watu. Mimi bwana mtangazaji nawapa mifano sahihi. Wasimbe wako kanisani wengi, lakini kwa ajili ya sisi kukosa upendo, wale wasimbe wanaishi mle, akirendeza anatengwa. Sasa unaenda kumtengea nini? Na kipindi muda wake wa kuoa unaenea, lakini hana kitu. Kwa nini wewe usimhurumie yule ndugu yako ambaye tena ni ndugu wa imani? Pesa unazimaliza kwa ajili ya nini? Ya fensi ya mianzi ambayo itaharibika kesho. Na yule ukimuoea mwanamke, kanisa ikimuoea mwanamke itakuwa ni sifa nzuri, tena sifa njema, na tena mahubiri mazuri zaidi.
Utazidi kuvuta wengi.
Utafanya kama Andrea, leta mwingine kwa Yesu. Unaona? Lakini kwa leo havipo. Oh, tuweke masimenti chini ya kanisa na wasimbe wamo.
Na ni hela nyingi sana hizo.
Tunaweza tukowe hata wasimbe watano, hata watatu. Lakini yote hayo hamna. Zitakazobaki tugawe Bwana. Mchungaji anastahili kunywa maziwa ya kondoo zake. Sawa, ni halali, lakini usinyonye hadi ng'ombe akose kunyonya.
Ashindwa hata kunyonyesha watoto.
Hey, anashinda hata kunyonyesha watoto. Kwa ajili ya nini?
Nataka umalize kabisa.
Anamaliza. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu wanaojiita Wakristo, wanaojiita Waislamu, kweli katika hata Waislamu wapo ambao sio Waislamu, na ambaye sio Muislamu anaitwa Mswahili kama hujui. Pia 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 Kiswahili kirefu sana, pia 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 pia, huyo sio Muislamu. Muislamu aongeagi pia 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 kama mshali wa radi, hapana. Ukimsikia mwenye Kiswahili hicho cha pia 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 pia, ni maana yake ni
Mswahili.
Mswahili, sio Muislamu. Na ndio maana pale Mwenyezi Mungu amesema tutawatambua kwa matendo na mwenendo. Na kama ninyi ni wacha Mungu, tuwe na upendo, tujenge upendo, ndo umungu. Hakuna kitu kingine ambacho ninaweza kuwaambia asubuhi ya leo. Wanaoenda makanisani, unapotoka kanisani wewe kutoka tu kugeukia kutoa mgongo kumpa kanisa, unaanza kuangalia na kuanza kuteta, yule mchungaji alikuwa anahubiri vibaya kwanza pale, kama yule alikuwa anacheza vile, sasa alikuwa anaona yule nani yule wala yake yuko pale, ndio maana alikuwa anacheza vile. Yote tunayasikia manjiani, tunashuhudia. Je, tunaulizana au hivi wanatoka kanisani Elengelela au wanatoka kanisani au?
Si ndio hapo. Wengine wanaenda kuonyesha mavazi.
Ni maana sio kwenda kanisani. Badala ya kuja unajiutia yale yaliyotamkwa pale, yale yaliyohubiriwa pale. Mimi kweli nina makosa na jirani yangu, mimi kweli nina makosa na ndugu yangu, mimi kweli. Leo Mkristo kitu msamaha hakijui. Msamaha unabaki kwa wanywaji wa pombe. Ndio maana kila wakati nawaambia Wakristo, badala ya kuishi na Wakristo, kaa na wanywaji wa pombe. Mnywaji wa pombe anaweza akagombana na mtu leo masaa mawili, baada ya pombe kuisha, baada ya masaa matatu msamaha unarudi pale pale. Weka kashipa hapa, wewe ndio ulianza kufanya hivi, wewe ndio ulianza hivi, na yanaisha. Ukiona mnywaji wa pombe ambaye asiyojua msamaha, ina maana huyo ni Mkristo. Ndio tunamuweka. Kwa kuwa Mkristo hajui msamaha. Na kama najua msamaha, mnasema mimi nabishi nadanganya. Humu yamo makanisa humu yapo mengi, hata mengine hivi yamefungwa kwa ajili ya vita walivyo navyo. Yupo mchungaji alimpa mimba mtu hapa, kanisa limefungwa. Kanisa limefungwa kwa ajili ya vyeo. Imeandikwa wapi? Sisi tunategemea tupate cheo kizuri kilicho mbinguni ambacho tumeandaliwa. Leo wewe unagombania cheo cha hapa chini.
Cha hapa chini.
Sasa nanihubiri nini? Ina maana kuna vyeo viwili. Mtuambie vizuri. Naomba mtuambie vizuri ninyi ambao mnajiita wacha Mungu au wachungaji. Sisi tuna cheo ambacho mnatuhubiria kila wakati, tuna cheo tunakisubiri tupate cheo mbinguni kwa Baba ambacho ametuandalia sisi cheo kizuri. Leo wewe unagombania cheo cha hapa. Sasa yale unatuambia cheo cha mbinguni na cheo cha hapa chini, tulilie cha wapi? Tugombanie cha wapi? Naona kama na sisi tuanze tugombanie cheo cha hapa bwana, na sisi tuunde kanisa. Unaonaje bwana Lengelela eh?
Ndio kina hela hicho. Anafuata msosi.
Hey, naona na maana sio cha Mungu tena, tunaenda kwa ajili ya nini? Ya unyanyaso, na ule ni unyanyaso. Ninawasihi sana ndugu zangu ambao mnajiita wacha Mungu, pesa mnazoingiza kwenye makanisa hatujui zinaenda wapi, hatujui zinafanya kazi gani. Muowe wasimbe waliomo ndani ya makanisa, wasio wanapeana mamimba ya ovyo ovyo. Wengine wanapeana mamimba wanakimbia. Mkristo kama Mkristo, mpiga gita, mhubiri wa Mungu, mhubiri wa Yesu, anakimbia mimba. Kisa nini? Anaenda kushtakiwa. Unaenda kuangalia mchungaji anaenda kushtaki kijana kisa amempa mimba mtoto wangu. Mchungaji anaenda kustaki, mchungaji anaenda kustaki. Yameandikwa wapi hayo?
Vitu vya aibu sana.
Aibu sana. Lakini na hawana hata aibu. Hawana kabisa, wala hawaoni aibu. Wanaona ni raha tu. Sasa sisi tena ambao tunayemsikia mahubiri yake ndio tunaanza kumlilia, tunaanza kumuombea. Wewe ungegeuka, Mungu fanya ima, Mungu msaidie yule mchungaji arudishe akili nyuma. Sasa ulikuwa unapendelea nini? Mtoto wako hadi aende kule azini na yule apate ujauzito, ni kwa ajili ya wewe umembana, ni kwa ajili ya yule naye hana kitu. Waozeshe mwe kama Waislamu. Na ndio maana nakwambia utofauti wa Muislamu na Mswahili. Muislamu hakuna Muislamu ambaye hapana, huyo ni Mswahili. Au Muislamu kuomba njoka. Njoka ni pombe. Na huo ndio ushauri ambao nimewapa wacha Mungu wenzangu. Kwa kuwa hakuna asiyekuwa mcha Mungu, mnadanganyana sana kwamba huyu ni mpagani. Hakuna mpagani. Tunaita mpagani kwa kuwa haingii kanisani. Na wanaoingia kanisani ndio wapagani wa kwanza. Kwa muono wa kuangalia, wanaoingia kanisani ndio wapagani wa kwanza. Hawajui msamaha. Na usiposamehe ndugu yako, hata Mungu wa mbinguni hatakusamehe kamwe.
Hawezi kukosa. Afadhali hata wanaokunywa zao bia.
Yaani wanaokunywa bia ni halali kwa kuwa wanaombeana msamaha
Wanazozana hapo, bia mbili zinawekwa, biashara inaisha.
moja kwa moja na vinaisha hapo
Na wanapotezea kabisa.
moja kwa moja. Lakini wewe usiyekunywa ndio unaenda kuona hivi ni walemavu kabisa hawa ni nani anaweza akakatwa chupa kichwani, anaenda ndugu zake wamemshtaki huyu aliyepiga mtu chupa amepasuka. Baada ya akili kuja kuzinduka anasema hapana, vilikuwa vya pombe.
Na anaishia hapo.
Yaishe. Mimi sitaki kwanza, kama alinileta huku mimi sikuwa nataka niletwe hapa polisi. Maneno nirudi. Utakoma sasa, tutakuwa tunaingilia maneno yako. Wachungaji hao wanashuhudia hivi.
Tushawahi kuvishuhudia hivyo ndio.
Sasa unastaki nini? Tunavishuhudia na macho kabisa yanaonekana.
Tunavishuhudia ndio.
Na maana yule ndio mcha Mungu. Je, mchungaji ukinchapa kofi, jaribu subutu, utakoma. Na hayo nimewaambia kwamba mwisho tuzidi kupendana ndo ucha Mungu. Na kama hujawahi kuonyesha upendo kwa ndugu zako, jamaa na marafiki, ndugu, ina maana hapo uamini wako au ucha Mungu wako haupo. Hilo ndo neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay bwana, ndio hivyo. Kwa kweli Jumapili ya leo tumekwenda kubarikiwa sana na yote hayo kuhusu upendo alikuwa anazungumzia kuhusiana na tukio ambalo lilipitika pale DRC na mambo mengine ambayo yanazidi kupitika hapa. Kwa hiyo upendo ndio kitu cha muhimu zaidi sana. Pia na kusamehe ni swala ambalo linaleta furaha, hata kama wewe ulikuwa sio mwaminifu au wewe sio muhumini, sorry. Ukiwa na upendo, ukiwa na samehe mara kwa mara, hata Mwenyezi Mungu atakuwa anakusamehe. Chazi Msambi Lengelela, nilikuwa na
Mizigindi Destinst, mzee wa wazee, kijiji cha S ya kwanza, kambi ya Nyarugusu, wilaya ya Kigoma, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Asanteni sana.
bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.